Da'watuhu sallallahu alayhi wasallam lirajulin lam yusam. Akhraj Ahmad an Abi Tamima al-Hajaymi an rajulin an qaumihi annahu ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au qala shahidtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atahu rajulun faqala anta Rasulullah au qala anta Muhammadun faqala na'am. Qala ma tad'u? Qala ad'u Allah azza wa jalla wahdahu man idha kana laka durrun fada'awtahu kashafahu ank wa man idha asabaka 'amun fada'awtahu anbata lak wa man idha kana fi ardhi faqrin fa'adlalت fada'awtahu radda alayk. Faaslama ar-rajul thumma qala awsini ya Rasul Allah. Qala la tasubanna shay'an au qala ahadan shakka al-hakam. Qala fama sababtu ba'iran wala shatan mundu awsani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watukufu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyopewa yeye utume sallallahu alaihi wasallam, taratibu ile ya utume ule, baada ile amri ile inaitwa amru taarifi ya Mwenyezi Mungu kujitambulisha kama nani, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aya 5 zile inaitwa amru taarifi. Ni Mwenyezi Mungu anajitambulisha yeye ni nani, ndio muumbaji, mfanyaji wa kila kitu. Haijachukuliwa hivyo kama ikra tulioielewa sisi, maana ikra maana yake soma, haina maana soma hiyo, ile amru taarifu kujitambulisha Allah, sababu qaraa yaqra'u qira'atan, hii ina maana ukisoma kilichoandikwa na kukiandika kenye kusomeka, hiyo ndio inaitwa, huyo ndio anaitwa qari. Sasa mtume hakuwa hivyo. Mwaka wa 17 katika sulhu Hudaybiyah ile patikana sulhu, kisa chake kirefu, lakini mwisho ikabidi ile barua ya mkataba iliyoandikwa iliyorudishwa na Makuraish, akasema hapa ameandika min Muhammad Rasulillah, sisi Rasulillah hatuitaki, andika Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasulullah si hatumtambui. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoleta barua akamwambia Sayyidina Ali, basi futa hapo. Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala asema yeye mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa mkono wangu kuifuta Rasulullah na kwa nzito Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia sawa, ete nionyeshe mimi nifute mwenyewe. Sayyidina Ali anamuonesha Mtume, hapa futa hapa tena, angalia hapa, hii Muhammad kinasha kufutwa kwa Rasulullah. Sasa usije ukaikuangua na idali kabaki Muhammad au shekhi wangu, mpaka kwa kuoneshwa hivyo. Sasa wewe ni mwanafunzi tangu Iqra imeshuka mwaka wangapi? Mwaka 17 tangu ishuka Iqra hiyo, kama tunasema maana Iqra ile soma. Sasa wewe ni mwanafunzi wa miaka 7, hajui dali imeishia wapi na ra inaanzia wapi. Wewe wangu, shai kumuona mwanafunzi kama huyo? Sasa ndo kasema ile Iqra ile amru taarifi. Baada ya amri ile iliyofuatia sasa physically ya kuingia uwanjani, amru taklifi ile sasa ingia uwanjani, ya ayuha almudaththir. Ndo amri ya kwanza, amri ya dawa ndo amri ya kwanza. Ile amru taarifu, Mwenyezi Mungu anajitambulisha yeye nani, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra rabbukal akram. Ile ni amri taarifi, itambulisha Mwenyezi Mungu. Lakini amri ile sasa physically nini unatakiwa kufanya, amri taklifi ndio ile ilikuwa dawa ya ayuha almudaththir. Na haikuchukua muda kutoka pale pangoni pale, hata manake suwaiatu ni masaa tu, si kwamba ilikuwa miaka. Kwa hiyo amri ya kwanza, na ndio utakuta miaka yote 13 Maka hakuna ibada yoyote, dawa tu. Hata hiyo swala yenyewe ilikuwa nusu, na imekuja labda si mwaka mmoja na nusu kabla hijra. Hii miaka yote 10 kulikuwa na kitu gani sheikh wangu? Ni dawa. Na leo ndio umma baada ya kuiacha hii dawa ikuipa haki yake, ndio unaona ahwali za kiajabu ajabu, hatueleweki wala hatujulikani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amri ya kwanza kupewa Hakuambiwa aswali wala hakuambiwa afunge wala hakuambiwa asiende hija wala nini, ni amri ya dawa. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kila aloslimu alimshirikisha katika dawa. Dawa ilikuwa amu, tena kwa taratibu nyepesi kabisa. Hamna humu sijui unasikia sana shekhe wangu sijui ma masters sijui mimi nina master ya dawa na degree ya dawa na diploma ya dawa. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja mwaka juzi hija kule, nichekesha kidogo, nazungumza pale, nikamwambia kasema bwana, mimi bwana nina degree ya dawa, nimaliza chuo kikuu Madina hapo. Ina maana utaratibu wote niache uliosoma madigrii haya nifuate utaratibu wenu. Nikamwambia tulizungumza wala hakuna alosema hivyo, lakini tuangaliwa anfa, ile njia ambayo inaonekana ni manufaa makubwa kwa watu, wa aqrabu ila rasul sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa karibu katika utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakusubiri watu wawe na madigrii wawe na madiploma ndio waingie katika uwanja wa dawa. Basi tuendelea endelea, mwisho naambia lakini bwana, tuko katika viwanja vitukufu, niombee dua bwana, mke wangu mtihani atakuswali aswali. Sasa mume ana digrii ya dawa lakini mke ataswala hana. Kaambia kwa siku tatu tu ukija atatoa ataswali. Sasa dawa ilifanya katika hali nyepesi kabisa, imfikie kila mmoja, kila mmoja aweze kufikisha ujumbe. Lakini watu tumechanganya mambo shekwa, tumeshindwa kujua tablighi ni nini, taalimu nini. Tukachukua zile hukumu za taalimu tukapachika kwenye tablighi. Taalimu huwezi mambo ya fatwa, halal, haram, makruh, mubaha, hii ni mambo ya taalimu. Lazima mtu usome tu ueleze, uingie katika uwanja huo. Ama tablighi maana yake kufikisha njia yote, kumfikishia mtu katika ili mradi mtu asogee katika khair, hiyo ni tablighi. Sasa zimechukuliwa hukumu za taalimu zikatiwa huko, vitu viwili tofauti. Hapo kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa kulia tu dini, kuizungumza na kuihamasisha dini kijumla, hii jukumu la kila mmoja. Lakini kuna juzia tu dini, vile vipengele vya dini vile, hii ndio sio kila mmoja, kila hii inataka watu wake. Hii halali, haramu, makruhu, sijui bid'a, sijui sunna, nasikh, mansukh, na vitu kama hivyo. Hii inaitwa ajzau dini. Ajzau dini kazi ya watu wengine. Ama kulia tu dini, kuizungumzia dini na kuihamasisha dini kijumla, hii jukumu la kila mmoja. Sasa wamechukua zile hukumu za ajzau dini wamezitia kulia tu dini. Mashakili ni na yote inatokana kwa sababu hatujafahamu hayatu sahaba, maisha ya masahaba na masahaba walivyokuwa, hatujawafahamu, ndio vurugu zote. Tungewafahamu hawa yote kiondoka. Sasa tuangalie habari hapa. Naam, akhraj Ahmad an Nabi, hadithi inasema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlingania mtu mmoja. Huyu bwana mwenyewe kaja mwenyewe, kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, anta rasulullah, wewe ndio mtume wa Mwenyezi Mungu, ndio rasulullah, ndio wewe. Hapa ina maana mbili, kwamba namna mtume alivyojiweka na masahaba wake, na hata aliotoka nje na anachanganyikiwa, sasa hapa nani sahaba nani mtume? Mavazi yao namna walivyo, sio kwamba ndio Muhammad Mustafa kakaa pale na maviti makubwa makubwa na mito pale katandika tumbo ana hema juu juu. Hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida tu. Ila Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana wa atqiya ummati bara'un min atakallufi. Mtume anasema hivi, mimi na wacha Mungu wa ummati wangu tuko mbali na mambo ya takallufu, kujidai na majoho na maghasia na nini, dunia nzima ikuone wewe kwamba ndio yeye. Mtume hakuwa hivyo. Mpaka mimi ayyukum rasulullah. Ina maana hiyo. Kwa maana nyingine, namna walivyojifananisha masahaba na mtume mpaka unashindwa kujua namna hiyo. Hata kama Madina ilivyokuwa, mtume alipoingia Madina, alipoingia Madina, maanswari walianza walimvamia Abubakar wakampokea, wakazania ndio mtume. Na Abubakar kwa sababu ya kuogopa kero kwa mtume, na mtume alikuwa akachoka, basi akabana tu akajifanya ndio anawapa mikono jamaa, jamaa wanaangukiana kwa Abubakar radhiallahu anhu. Mpaka akijua kile stadi Abubakar akavua kilemba chake akamfunika mtume kivuli kumchara, kumbe ndio yule bwana namna hiyo. Hivyo ilivyokuwa, unashindwa kutofautisha kati ya mtume na Abubakar radhiallahu ta'ala. Sira sura sarira. Leo tumeacha suna za mtume, unashindwa kutofautisha kati ya mufti na padiri. Oshe kwangu juu njiani Paulo au Abubakari, Paulina au Maria, bala moja kwa moja. Hiyo ndio baraka ya sunna tu hiyo, ndio hiyo. Wewe na Yahudi sawa sawa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sana.
Amin.
Sasa wanauliza anta rasulullah, wewe ndio mtume wa Mwenyezi Mungu, ndio wewe? Sanamu. Qala ma tad'u, haya sasa tuambie wewe unalingania nini, unawaitia watu katika nini, unaabudu nini? Kwa maana nyingine vipi? Ad'u Allah azza wa jalla wahda, kwanza mimi namwabudu Mwenyezi Mungu na nawaitia watu kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Nani huyo Mwenyezi Mungu? Idha kana laka dhurrun fada'awtahu kashafahu anka, Wewe ukiwa na tatizo lolote ukimuomba huyo ataondoa tatizo hilo. Waman idha asabaka amun, kwa sababu mtu wa vijijini huko, mtu wa maporini, mkulima, mnapopatwa na ukame, fadaautahu, ukamuomba yeye, ambatalaka, anamrejesha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuotesheni mazao kwa kuleta mvua na kadhalika. Waman idha kunta fi ardhin faqrin qafrin, na yule na Mwenyezi Mungu ambaye ukiwa katika ardhi huko ambayo maporini kabisa, majangwani huko, naam huko huko, fa adlalta, mnyama wako akapotea. Maanake kule unajua kule yale majangwa yanavyokuwa kama bahari, maanake mnyama akipotea hata pa kumpata hujui. Fada'autahu radda alaika, ukamuomba huyo Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakurejesha. Yani kampitisha mule mule, yeye mtu wa wanyama, mtu wa kilimo, sana sana matatizo. Ukiwa na matatizo ukimwomba atakuondolea. Sijui mambo ya ukame haya, ukimwomba yeye ndo atakuondolea. Mnyama wako kapotea, ukimwomba yeye atakuondolea. Maneno matatu akamwambia, fa aslama ar-rajul, akasilimu pale pale. Hamna aya hapa, hamna hadithi hapa, wala hamna muhadhara hapa, wala hamna kongamano. Maneno ya kawaida, na ndio dawa ilivyo, dawa amma, ndugu zanguni. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha yule mwana pale pale, ausini ya Rasulullah, nipe wasia niondoke na kibindoni, naondoka na nini hapa? Mimi ndio nishasilimu, lakini nataka kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la tasubanna shay'a, mimi nakuhusia wewe usimtukane yoyote, usitukane kitu chochote, usikitukane kitu chochote, au qala tasubanna ahadan, au usimtukane yoyote yule. Na kia watu wa porini matusi ndio nyimbo zao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda naye huyu mtu namna vile alivyo. Si mijini ndio vile Sheikh, wakiamkiana matusi, wakiagana matusi, wakisalimiana matusi, wakipeana pongezi na hongera matusi, wakiliwazana matusi. Ndio tulimo mitaani humu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia namna hiyo. Huyu bwana anasema fama sababtu ba'iran wala shatan, mimi kuanzia wakati huo sijamtukana ngamia wala mbuzi tangu muda ule aliponihusia Mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana hiyo, ndugu zangu na wapenzi watukufu, dawa inatakiwa iwe amma, tusifanye ubakhili. Hakuna timu ya madai, kwamba wale ndio madai, sote tuwe madai. Dawa iko amma, kwa inaweza kifungwa tatu za katikati. Kwanza sisi wenyewe tutapata istiqama, tutapata msimamo. Istiqama iko nyuma ya dawa, ndugu zangu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaika la takhafu wala tahzanu. Istiqama iko nyuma ya dawa. Kwanza sisi wenyewe tutapata istiqama. Na jambo la pili, hao tunaoita maasi au si matariku swala, ndugu zetu nasikia sana bwana na kadhalika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia mlango wa toba. Nyuma ya dawa yako kuna milango ya toba ya maelfu ya watu. Kufunga kwako ulimi vile vile jambo. Na mwisho hao tunaoita makafiri hao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia mlango wa hidayah. Kwa hiyo 3 in 1, dawa inakunufaisha wewe, inawanufaisha ndugu zako waliotamka kalima bila matendo na kadhalika. Hao tunaoita makafiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia mlango wa hidayah. Idha kana dawa amma fa hunaka thalath umur, Allah yarzuquna al-istiqama, wa haula al-usad Allah Subhanahu wa Ta'ala yaftah lahum bab at-tauba, wa amma haula al-kuffar Allah Subhanahu wa Ta'ala yaftah lahum babul hidayah. Kinyume na hivyo, ndugu zangu na wapenzi watukufu, ikikosekana dawa ikiachwa kuwa katika sura ya amma, mambo yanakuwa namna hiyo. Sisi wenyewe tutakuwa vurugu mechi kama ilivyo leo, vidole mkononi. Alafu nao tunaita makafiri au tunaita maasi au ndugu zetu wasioswali wasiofunga, sisi wenyewe kwa mikono yetu na macho yetu tunawasindikiza jahannam na kwenda jahannam. Tulikuwa Shinyanga pale, Shinyanga kuna sehemu moja inaitwa Old Shinyanga, kaenda ndani kule kuta pale sehemu moja kuna msikiti mmoja, lakini umezungukwa na makanisa 10. Alafu eneo la kilomita 40 ndio msikiti huo mmoja tu. Nakuta imamu pale, mashaallah, yupo imamu shekhe na maamuma wake watatu, ana sifa ya qanaa, katosheka mwenyewe basi. Maana sisi tunaambiwa zuhudu ani dunia, watu tuipe nyongo dunia, lakini yeye kawapa nyongo watu na watu wake watatu pale wamemtosha bwana, hata habari hana. Na pana Waislamu 300 pale wanazunguka msikiti ule. Anza fikra pale, nenda huko na siku ya pili watu wamejaza tele msikitini, wanawake kwa wanaume, ikabidi bana zifanyike mara mbili, fanyike bana kwa wanawake, fanyike bana kwa wanaume. Kaambia shekhe wangu, hawa watu si umeona umma umesogea huu kwa jaula kidogo tu wamezungukia.
Wewe kwa kuridhika na watu wao watatu, watu wako watatu, mama wako watatu hawa, si maana yake shekhe wangu wewe mwenyewe unawasindikiza watu walibaki, unawasindikiza kwenye jahannam kwa macho yako haya na mikono yako shekhe, yaani unawasindikiza wenyewe, na ndio hali ilivyo. Kwa hiyo dawa ikikosekana ndio yanapatikana hayo. Sisi wenyewe hatakuwa na istiqama, hatakuwa na msimamo. Hao ndugu zetu tunawasindikiza kwa macho yetu kwenda katika jahannam, nao tunaweta makafiri. Mwenyezi Mungu anageuza kibao ndo anatusaliti sasa, kwa sababu wa kuacha dawa nyinyi mnakuwa madhalimu wadogo, na ile mikafiri midhalimu mikubwa. Na Mwenyezi Mungu anachokifanya, yusalitu dhalimu al-kabira ala saghir, analichukua dhalimu kubwa analisaliti kwa mdogo. Haya, garagazaneni hapo uwanjani, ndio kinachoendelea leo duniani. Sasa kwa kila hali sisi tufanye dawa, tutakuwa tayari inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah, Mwenyezi Mungu atukubali sana. Tuna shura yetu imebakisha siku chache. Hizi siku nitakuwa sisi tuhamie markazi hapa.